Internet, Dr. Said Said hapa, mkurugenzi wa Online Profits, kampuni yenye kuwasaidia wajasiriamali kama wewe kutumia mtandao wa internet kunasa wateja. I'm very very excited today. Nipo na rafiki yangu Mr. Abubakar hapa. He's been a friend of mine for a while. And kama unavyojua, mimi huwa napenda kushare na nyinyi tips nzuri nzuri za biashara, na kwa kweli ameni-inspire, ameni-surprise leo. He's been a friend of mine na mambo ya siri siku zote anaambii. Labda before, najua utakuwa unauliza what's really happening. Actually, he has a very one of the things ambayo naambia wajasiriamali wengi kufanya ukitaka kuingia kwenye soko na kudominate ni kutumia kitu ambacho naita the pink cow formula, formula ya ng'ombe wa pinki. Unakuwa tofauti kama ng'ombe wa rangi ya pinki, hakuna mtu anaweza kufanana na wewe. You enter into the market with a so unique, kwa utofauti mkubwa sana that nobody can compare with you. Na Mr. Abubakar hapa amefanya jambo ambalo is very unique. Sifikiri, I don't know kama kuna Mtanzania mwingine anafanya, and we'll show, tutakuonyesha sasa hivi, labda nikuonyeshe kisha tutamuuliza maswali Mr. Abubakar amefanya nini. So as you can see hapa, haya magari ameyadesign yeye mwenyewe. This is a car as you can see, lakini ni gari ya kuuza fast food products. Kwa hivyo kama wewe una biashara, unataka kufanya biashara ya fast food, actually he's the guy wa kukutengenezea fast food product. In fact, ana gari nyingine hapa atatengeneza nyumba ndani, ikitoka mtakuja kuiona. So let me show you inside kwanza mara moja uchungulie. So this is it. As you can see, kuna jiko hapa, kuna sink. There's a sink here. Ati boiler.
Boiler.
Okay, this is boiler ambayo inatumika kwa ajili Ah, okay.
Yeah. Coffee ama anything, ni maji ya moto yani nani. Unaweza kutengenezea kahawa, chai, nini.
Ah, okay.
Yeah.
So kahawa, chai, boiler. Na hivi vya kutia sauce, salad.
Salads, salad sauce nini.
Okay, as you can see. Okay, samahani kizakiza kidogo, but I hope you can appreciate I'm telling you, kama unavyoona, this is yeah, deep fryer hapa.
Deep fryer.
Hapa kuna grill.
Hii grill kwa ajili ya kuchoma.
Okay.
Hapa pana oven kwa ajili ya pizza, whatever, just a small oven also.
Oven.
Yeah, iko kama bado friji ndogo ambayo inakuja hapo chini pia.
Okay, labda tushuke chini kisha nikuulize maswali mawili matatu. Actually, what inspired you to do this? Sijai kuona mtu huko anafanya na hii training umeipata wapi? How did you do this?
Actual before nilikuwa na mobile trailer ambayo ilikuwa ni ya food pia.
Ambayo ulinunua lakini ilikuwa sio yako, hujatengeneza, yeah.
Nilinunua, lakini mtizamo wangu ilikuwa na ndoto niweze kutengeneza kitu kama kile. Kwa hiyo nikajaribu kuangalia vipi ilivyo, nika actual Mr. YouTube kidogo ndo ameweza kunionyesha njia ya kufanya.
So unataka kuniambia no training whatsoever, umefungua YouTube,
Hakuna alonifundisha, hakuna labda na naweza kusema alosaidia, kwa sababu kila kitu nimefanya mwenyewe. Na ili gari ni van, lakini nimetengeneza trailer ambazo za kupull pia iko ambayo.
Yes.
Sasa sababu mwanzo nilikuwa natengeneza trailer, nikaona kwa nini mtu apate tabu aburute, atafute gari ya kuburuta? Kwa nini sitafute gari moja kwa moja?
Usifanye ndani.
Mtu anaendesha tu, anatafuta pahala, anaenda anakaa kitako, anafanya biashara yake. Kwa hiyo ndo nikaamua kufanya hicho kitu ambacho actual mimi mwenyewe sijasomea ufundi, nimejaliwa tu.
Na wewe hujasomea ufundi? Nakumbuka wewe ulikuwa unafanya kazi Zante.
Yeah, nimefanya kazi Zante, nimefanya kazi hospitali, kitu ufundi sijasomea kabisa.
Just
Lakini alhamdulillah, thanks God.
so where did you get the confidence kuwa mimi ninaweza nikatransform hii gari ikawa kitu nobody, watu wakija hawawezi kuimagine kama hii imetengenezwa na.
Yani kweli kabisa, kwa sababu mtizamo wa kila mtu akija akiona anasema hii imetoka wapi, UK au imetoka wapi? Naambia hapa hapa imetengenezwa, haiwezekani. Nimetengeneza mimi sasa. Kwa vile nina video ambazo nimeonyesha toka naanza kutengeneza nani. Kitu chochote ambacho unaweza kusema kwamba kwanza nilikuwa na nia, kwa hiyo nilikuwa na nia kutaka kufanya hichi kitu. Na mtu ambaye nilikuwa siogopi kidogo kujaribu kitu. Kwa hiyo nimejaribu kwa mwanzo hivyo kama ulivyosema trailer, nikasema kwa nini sijaribu gari, na kwa vile nishatengeneza trailer na idea vipi majiko naweza kuset. Kwa hiyo nimetengeneza hilo gari ambalo ni jiko ambalo linatembea, na sasa hivi pia ninafikiria kutengeneza nyumba ambayo itakuwa chumba, choo, jiko ambayo mtu anaweza akatoka nayo holiday popote akaendesha.
And one of the things ambayo umeniinspire, because I told you siku nyingi kwa that is my dream.
It is true, na ndio maana nikakuonyesha lile gari kama
In my dream, ndio maana umenichanganya. Yaani hiyo nyumba hiyo inabidi nichange hela tupate kuichukua tuinunue hiyo nyumba.
ipo gari lile pale. Gari lipo pale tayari, futi 15 bodi, najua vipi nafanya mwenyewe.
Nasubiri niingie sokoni hapa, hilo nikimaliza naingia kwenye gari lile. Kwa hiyo ni kitu muhimu kwamba mtu malengo tu na target yake na score, ajiamini tu, asiogope kukosa kujiamini. Sababu kama sasa hivi na feel yani I'm proud kidogo kwamba nimefanya kitu Tanzania, naweza kusema Tanzania, yani kwamba hakuna mtu aliweza kufikiria kitu akakitengeneza mwenyewe kila kitu. Nashukuru sana.
Okay, you're making kitu ambacho unaongea hapa, you're making it sound easy kufanya. How was it?
Yeah.
Kulikuwa na changamoto yoyote labda ulipokuwa unafanya?
No, changamoto hii.
Kuna sehemu umefika, da, naona sijui nitafanyaje, siwezi kuendelea, or how was the experience?
No, changamoto ilikuwa ni kwamba nilikuwa peke yangu, kwa hiyo msaada wa mtu tu, kwa sababu kuna baadhi ya vitu inabidi mtu akushikie, akukamatie. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto, lakini hakuna vitu vyote naagizia, naleta va Europe, naletewa pia, naagizia Europe ya.
Ah, okay. Lakini vifaa vyote umepata na vinapatikana? Ah, vingine ah, okay.
Naagizia Europe vingine, kwa sababu kama kuna baadhi ya vitu havipatikani, shatafuta sijapata, kwa hiyo naagizia Europe.
Okay. So watu wengi hapa wangekata tamaa kwa havipatikani hapa.
Wangewacha, lakini mimi nimeona kwamba kwa vile na ndugu zangu, kwa hiyo nimeagizia napata. Kwa hiyo ndio kama hivyo, sio? Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni mtu tu basi, hakuna nyingine.
Ah, to be honest, umeniinspire kwa kweli. Really, I'm telling you as kwa sababu nasubiri sana hiyo gari nyingine.
Hiyo wewe kaa tayari tu.
Na yani nina hamu kuiona because mimi nikiingia YouTube nikiwa sina kazi ya kufanya, this is what I watch.
Get
Yani watu wanavyojenga nini nyumba, natamani na Tanzania ingekuwa kuna watu wanafanya.
Ya, nitafanya.
Kumbe rafiki yangu mtaani, jirani yangu, he's doing it.
Yeah, it's my plan, yani it's my plan 400.
Yani it's really inspiring.
Kwa uhakika sasa kitujalia Mungu, wewe subiri tu miezi miwili, pengine hapa by December, pengine wewe unaweza ukasema abu bwana niazime gari nenda family yangu out kidogo, nikasema
Yeah. Ah, of course. You could even do a renting, wallahi.
yeah, of course, najua.
Yeah, that could be hopefully nitarent hapo. Lakini inabidi nitafute na dereva nipate kulala. Otherwise sitaki kuendesha, lazima nitafute dereva.
Yeah, it is December, could be December itakuwa tayari inshallah, Mungu akiwatubarikisha.
Yeah. Yes, do it and start renting. Really, I would want to rent.
Yeah, it's my plan.
Nitakuwa wa mwanzo kurent.
Karibu sana.
Yeah, so labda kumalizia, what message do you have kwa watu ambao wana dream ya kufanya kitu ambacho wanashindwa kufanya?
Kitu kimoja ambacho ni muhimu zaidi, kwanza tusiogope, hiyo ni nzuri. Jiamini kama unafikiria jambo lako, kama huna njia litafute njia ili uliwe, lakini wewe ukiwa na lako lisimamie lile lako na uweze kujiamini kwamba hichi, na uweke goals kwamba mimi nitaweza. Lakini ukianza kusema pengine ikawa hivi, pengine ikawa hivi, inakuwa wewe sema tu unaweza kufanya na unaweza kufanikisha, which is kama mimi ndio nilivyofanya. That's my message.
Okay, I hope mmechukua hiyo message and I hope na nyinyi mta fight for your dreams. It was a pleasure talking to you guys. Talk to you soon. Kama umependa hii video, comment chini. Kama unataka kuconnect na Abu, just tuma message, mwambie nataka ni connect na Abu.
Start with
Tutaweka contact yake hapa chini.
yeah.
I'm telling you,
Even if anybody interested, kama kuja Dar, naweza nikaja nikamfanyia anavyotaka yeye. Naweza kutengeneza ofisi, naweza kutengeneza jiko, naweza kutengeneza chumba, naweza kutengeneza stationery, naweza chochote ulichofikiria wewe kufanyiwa, mimi naweza kufanyia kwa uwezo wake Mungu.
Okay, I hope you enjoy. Talk to you soon. Peace.